Diamond Platnumz is back. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ya kile ambacho amekitangaza kuanza kazi rasmi katika muziki wake serious kabisa mwezi huu wa saba, na leo ndo tarehe 1 ya mwezi wa saba. Unafahamu mwaka huu ametoa kazi kama tatu tuseme, Zuena, Yatapita pamoja na kuna ngoma nyingine ya kuipromote sana.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni kama My Baby.
My baby sijui ya Kiingereza ile.
Yeah, kwa hiyo sio kwamba hajatoa kazi huu mwaka, alitoa kazi, lakini anasema kwamba kuanzia mwezi Julai mwaka huu mpaka mwakani mwaka 2024 itakuwa ni wakati wake, na anasema kwamba hataondoka kwenye number 1 trending pale YouTube kwa sababu itakuwa ni mwendo wa mawe back to back. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald. You're most welcome kwenye show hii ambayo siku zote tunasema tunakaa haina jina, lakini tunapiga tu story za hapa na pale, au sio?
Haina jina hii. Yeah.
Niko na Esco Donald aka Baba Meli.
Kama kawaida.
Wagwan.
Mambo yanaenda mzee.
Shwari.
Kitambo sana tujakaa.
Yeah, mambo ni mengi, unajua kuna muda inabidi ufanye vitu vingine, uache space.
Yeah.
Yeah, lakini as long as tunaweza pia kufanya wakati wowote, it's all good.
Yeah, kabisa.
So Diamond ametangaza. Mimi by the way niliona kwenye Insta story yake siku anaandika vitu vingi sana akieleza namna ambavyo watu ni kama kuna muda walianza kumshindanisha na watu wasiostahili kushindanishwa nao. Lakini pia akaelezea kwamba akikaa kimya, yani kuna namna ambayo alikuwa ni kama akikaa kimya mnamsema, akianza kufanya kazi tena maneno yanakuwa ni mengi, watu hawaeleweki wanataka nini. Ila mwisho wa siku pia akagusia point ambayo imekuwa inazungumzwa pia kwamba ni muda wa wewe sasa hivi kufikiria collab international na vitu vingine. Akasema kwamba hawezi kuwatenga wasanii wenzake wa East Africa, kwa hiyo mashabiki zake wategemee kumuona akiendelea kufanya kazi na wasanii wa East Africa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hawezi tu kusema aache watu wa nyumbani. Kuna watu pia hapa ambao wanatamani kuona anashirikiana nao, na mashabiki pia wanaenjoy kusikiliza hizi collab za nyumbani, ingawa haimaanishi kwamba haendi kimataifa, atakwenda, lakini hii haitamfanya asahau nyumbani, which ina make sense kwa upande mwingine. Lakini pia point kubwa ndio hiyo ya kusema kwamba mashambulizi yanaanza mwezi Julai, mwezi wa 7, na leo ni tarehe 1 mpaka mwakani ni back to back. Na anasema akishaachia kazi yake ya kwanza, basi akikaa pale number 1 trending hawezi kushuka. And so far wimbo ambao utakwenda kutoka nadhani ndo next project hiyo katika ile orodha sasa ya ngoma ambazo anapanga kuziachia kuanzia mwezi Julai. Ameanza kutease wimbo unaitwa Shoe.
Hivi shu ndio ngoma yenyewe. Kwa ni shu shu shu.
Itakuwa ndo jina kwa sababu anasema Shoe Challenge. Yeah.
Shu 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 shu.
Ukipita sasa hivi kwenye page yake ya Instagram utakutana na clips za watu wengi sana ambao wanacheza. Ni kibiti tu, hata hajaimba, yani beat tu tayari ishaanza kutrend social media. Unafahamu Diamond, he's so powerful man. Kwa hiyo akitaka jambo lake liende kwa promo, unajua kabisa litakwenda tu no matter what, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha kushangaza sana kuona namna ambavyo sasa hivi hicho kipande hicho kibiti kimekuwa kina trend. Nimeona pia mpaka club watu wanakipiga tu hicho hicho basi wanaishia hapo, na wakati wimbo wote haujatoka.
Tumeona, unajua ni kama vile niseme kile ambacho amekiandika Insta story ni kama ilikuwa ni majibu kwa watu ambao pengine walikuwa wakizungumza mengi kuhusu Mondi. Kulikuwa na watu wa aina mbili. Kuna ambao walikuwa wanasema kwamba Mwamba kama vile amepotea, unajua ameshuka, yuko busy pengine na masuala ya media na vitu kama hivyo, ila kwenye mziki ni kama vile mchizi anaanza kupotea.
Ameshuka kimziki.
Lakini kuna ambao ni mashabiki wake ambao walikuwa wanatamani kuona mchizi hayupo kimya, anaachia kazi. Na kama unakumbuka kuna wakati aliposti akasema kwamba anamaliza kwanza mambo yake kwenye masuala ya media, unajua zile Muziki wa msubiri sana. Bado kuna kitu hajamaliza.
Maliza.
Muziki wasubiri sana. Kwamba kuna muda ambao pengine inabidi awe busy kwanza kwenye masuala ya media, baada ya hapo akimaliza ndio aanze kuachia kazi. Sasa lakini pia aliposti show, sijajua alikuwa mkoa gani, masuala ya na mambo ya serikali anafikiri. Aka comment pale Mendes kwamba tunataka kwamba kwenye show na huwa tunajua, ila tunataka nini?
Kazi mpya.
Kazi mpya, unaelewa? Sasa kile ambacho amekiongea Mendes, kuna mashabiki wengi ambao wa Mondi wanatamani kupata nini? Kazi mpya. Sasa wale ambao pengine walikuwa wanasema kwamba mchizi kapotea bwana, unajua madogo wanakuja wanafanya kazi wanasikika, ila yeye hayupo. Nafikiri Mondi ni mtu ambaye anaumizwa sana kuona watu wanamshambulia kwa namna fulani. Tumeshuhudia mara nyingi sana akiwa anawajibu watu. Kwa mfano siku ile kwenye ile issue ya ziki ile mziki alivyokuwa anaongea kwamba anaumia kuona watu wanamshindanisha na wasanii wa Nigeria, kwamba hawajui Picha ilivyo, pengine wale wenzetu wako wengi sana nje, wameshafika mbali, lakini inakuwaje mnakuwa mnawashindanisha wakati wao wanapambana kwenda mbele zaidi? Kwa hiyo ukisoma ujumbe wake anasema ameshafanya vitu vingi sana kipindi ambacho watu walikuwa wanahisi kwamba haiwezekani, lakini yeye alikuwa anajaza manchi mengi.
Yes.
Kwa hiyo anawaambia basi kama vipi wasanii wenu wakajaze basi huko ambapo nyinyi mnafikiria ni rahisi. Kwa hiyo mimi nishapita huko nafikiria sehemu nyingine. Kwa hiyo alikuwa anawajibu wale ambao wanamchukulia poa, na unaona mwezi wa 7 huu umeanza tarehe 1 leo, na tayari ametupa kionjo cha ngoma yake. Watu wameanza kuwa wanafanya challenge. Kwa hiyo ngoja tuone kile ambacho amekiandika kitakuwa na ukweli kiasi gani.
Nafikiri tuliongea hapa kwenye recap tukasema kwamba kwa nini pengine watu wanamnyoshea kidole Diamond Platnumz akikaa kimya, na of course wana Afrika Mashariki tunaumia kuona namna ambavyo West wanafanya vizuri sana, kitu ambacho inawezekana tukawa tunambebesha mzigo mkubwa sana ambao kwa sababu hatujui plan zake, ndo anajua anataka mzigo wake uendeje, lini aachie kazi, sasa hivi afanye kitu gani na vitu vingine. Lakini pia afahamu support kubwa ambayo imemfikisha pale ni mashabiki hao hao ambao sometimes ndo hao wanaenda kulalamika kwamba tunataka international collab na vitu vingine. Kwa hiyo ni kama amekuwa mkubwa kiasi cha kuwa automatic watu wanahisi kama ana deni la kushindana na hawa ambao tunaona wanafanya vizuri Afrika, kwa sababu tu ya resources zote anazo, ana kila kitu cha kuweza kucompete nao. Kuna vitu vingi sana kawazidi. So mashabiki wengi, na which is, ni ukweli, wanaona hakuna sababu ya Diamond kukwama sehemu, bado anaweza kuendeleza hii competition. Wakati mwingine pia mimi namuelewa Diamond kwa sababu unajua ukishakuwa na spirit ya kutaka kufanikiwa kwenye kile kitu chako, yeye mwenyewe amekuwa na msemo wa kusema kwamba kila kitu anachokifanya hataki kukifanya kwa udogo. Anapenda kufanya mambo kwa ukubwa. Utatamani kila unachokigusa kiwe platinum au vipi? Na ndio maana hata akienda kwenye media, ingekuwa angeweza tu kuamua kwa sababu yeye ni bosi akaacha watu wafanye kazi on his behalf. Kwa maana kwamba akaweka tu hela, kukawa kuna watu wengine ambao wana operate media ile 100% yeye bila kuhusika wala kuonekana kama yupo nyuma na vitu vingine. Lakini kwa sababu tayari una ile spirit ya kupenda kila unachokigusa kifanikiwe kwa kiasi kikubwa, hata mimi naweza nikamuelewa hivyo kwamba kuna asilimia fulani huamini kama watu wataweza kufikia pale ambapo unataka wewe kitu chako kifike, au sio? So inabidi uingie front kukipambania. Sasa ukishakuwa na hiyo spirit, lazima kuna sehemu nyingine zitalega kidogo pale ambapo ukiwa umehamishia nguvu upande mwingine. So hata kipindi ameenda kwenye kupush mambo yake ya media, unafahamu nguvu zote zilikuwepo huko. Jambo lolote atakuwepo mbele mwenyewe front kupromote, kufanyaje, watangazaji kama hivyo wanafanya kuwahamisha, kuwaleta kwenye kituo chake, yeye mwenyewe ataingia front na mambo kama hayo. So yote hii ni kwa sababu unaona ni mtu ambaye anatamani kuona kila kitu anachokifanya basi kinakuwa on top, kinakaa pale. Hiyo kwenye media anataka awe juu, kwenye muziki anataka awe juu, kila engo, biashara pia anataka awe juu. Sasa ukishakuwa na hiyo spirit, which ni nzuri sana kimaendeleo, lazima utajikuta upo katika situation kama hivi. So muda mwingine nampa shout out kiukweli kuweza kumudu hizi lawama za mashabiki zake. Nakumbuka siku ile tuliona ni mashabiki wachache, though tunasema ni wachache kwa sababu it doesn't make any sense mashabiki kama 12 tu eti kwenda kudemand Diamond atoe album, sijui global album. Nafahamu kama kweli mashabiki zake wangetaka, Wasafi pangechafuka pale, nyombe la mashabiki. So hao walioenda tuassume wamewakilisha wengine, pressure ile ambayo wanampatia hapo hapo, ukijua kwamba nina kitu kingine hiki ambacho kinahitaji nguvu yangu, ukaweza kuhandle bado tena ukarudi kuendeleza, sio jambo rahisi, unaona. So I believe kwa hiki ambacho anakisema kwamba kuanzia mwezi huu wa 7 itakuwa ni mwendo wa kazi back to back kuhakikisha kwamba anabakia pale kwenye kilele namba 1. Inawezekana. Na kitu kingine kizuri naweza kusema, unajua Diamond ametengeneza mashabiki ambao ametengeneza fan base ambayo imekuwa ina backup muda wote, hata kama hafanyi kazi anaweza asitoe kazi mwaka mzima, lakini ukienda kwenye numbers za digital platforms utakuta bado yupo juu. Kwa nini? Kwa sababu tayari ana mtaji mkubwa wa kazi nyingi, hits kibao, lakini pia na mashabiki zake ambao wapo tu wana support vitu vyake, it doesn't matter yupo ama hayupo. Utamfananisha labda na wasanii wengine ambao unafahamu, kwa mfano kama Marekani kuna wasanii wakubwa ambao hawapo duniani, lakini leo hii ukiingia kwenye ma platform mengine huko, sijui iTunes, Apple Music, nyimbo zao zinasikilizwa, zinafanya vizuri kabisa, kwa sababu tayari walitengeneza hiyo legacy ya watu ambao ni wako tayari kuenjoy kusikiliza muziki wake wakati wowote. It doesn't matter yupo anafanya vizuri muda huo, kwa maana ya kuachia kazi, kufanya matukio ambayo amezoeleka kuonekana akifanya, ama hayupo, wataendelea kusupport. So ni kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kwa maana ya kutengeneza ile fan base ya kudumu ambayo itambeba wakati wowote bila kujali anafanya nini.
Okay, mimi ninachokiona kwa sababu tukiangalia ni mwezi wa 7, si ndio? Kwa hiyo hapa tuna kama miezi 5 mpaka 6 hivi kumaliza mwaka, eh?
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia miezi 5 6 kwa ambacho amekisema kwamba atakaa pale juu kwa kipindi chote kilichobaki, lakini pia kuachia kazi back to back. Ana kazi kubwa kufanya kuweza kulitimiza hilo, kwa sababu kweli Mondi aachie kazi asiachie kazi, lakini ikija in terms of number huko Boomplay wapi utakuta bado yupo, ngoma zake zipo.
Yupo juu.
So kwa nguvu ya kupata namba anayo, kwa sababu tayari ana mizizi kwenye muziki wake. Lakini why nimesema ana kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu sasa hivi kuna wasanii wengi sana ambao wakiachia kazi zao zinakwenda.
Very true.
Umeona, naweza kawa labda hawana namba kubwa sana Boomplay, lakini utapita kona utakuta wapi kazi zinachezwa sana kwenye maclub, umeona, kwenye mabaa, wapi mitaani. So ushindani umekuwa ni mkubwa sana sasa hivi. Kwa hiyo kwenye biashara yote ambayo ina ushindani, lazima ukiamua kuichukua nafasi moja kwa muda mrefu kuliko wengine, lazima uifanye kazi kubwa. Kwa hiyo kwa upande wa Diamond ana kazi kubwa ya kufanya kweli kuweza kukitimiza hicho, kwa sababu sasa hivi kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri na wanaachia kazi zao kawaida sana na zinaenda kweli kweli. So umezungumza kwamba ni msanii ambaye tunaona nguvu yake, ni msanii ambaye kwa muda mrefu amekuwa namba moja na anapenda kila siku aonekane namba moja na anaamini hicho. So kuna wakati lazima ajiandae pia kuyakubali yote. Anaweza kaachia ngoma hata mwezi wa 9 kwa mfano, mwezi ambao pengine akategemea naweza nikaongoza kwenye ngoma yangu hiyo kwa mwezi huo, lakini mwezi huo akaachia msanii mwingine ngoma ambao pengine ikawa inalia sana mtaani kuliko ya kwake. Ukiwa na mategemeo makubwa na kunaumiza. Ushakuona kwa mfano unakwenda kufanya interview ambayo unasema interview yangu itaenda, ni hii lazima ipige hii.
Pata views nyingi sana.
Lakini ikifeli unajisikiaje? Yaani inakukata kweli kweli, yani inakuumiza.
Kwa disappointed.
Kwa hiyo kwa upande wa Mondi, kwa hiki ambacho anakitegemea na amekiplani, ana kazi kubwa ya kufanya kweli kweli, kwa sababu sasa hivi vijana wanafanya kazi sana.
Yeah. Unachokisema ni kweli kabisa. Yaani kiufupi ni kwamba unajua competition ambayo ilikuwepo miaka miwili mitatu nyuma ilikuwa ni ndogo tofauti na iliyopo sasa hivi. Sasa hivi kuna wasanii wengi sana wameingia kwenye industry, wanafanya kazi vizuri sana na zinaenda. Kuna siku nilikuwa nakwambia juzi hapa nikasema mimi nafurahi kuona kwamba game imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia miaka miwili mitatu nyuma tulikuwa tunafanya recap hapa, tunafanya uchambuzi, tunasema kwamba kwa nini klabu zetu hazichezi nyimbo za bongo? Ukienda utakutana na Nigeria, I mean Nigerians wametawala sana, nyimbo zao zinachezwa kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah. Mwanzo mwisho, eh.
Wabongo ilikuwa ni wachache, labda ndio hivyo Diamond atalia naye kuna ngoma fulani tu zile ambazo zinaweza kufanya vizuri club na wasanii wake wengine. Wasanii kutoka Tanzania wengine ambao walikuwa wanalia club kidogo, labda Darasa kidogo sana, wachache tu ndio walikuwa wanasikika.
Yeah.
Lakini sasa hivi, juzi nilikuwa Samaki Samaki, nimeenda zangu tu kula pale, nilikuwa pia napenda kutembelea maeneo mengine. Nikafika pale, asilimia kubwa ya nyimbo ambazo zinachezwa ni nyimbo za Tanzania. Mind you, nimesikia nyimbo kama sio mbili, nimesikia Buga ya Kiss Daniel, hiyo ndo ya nje ya Nigeria, na wimbo gani mwingine sikumbuki, lakini 90% ya nyimbo ambazo nimezisikia ni za hapa Bongo, kitu ambacho miaka mitatu miwili nyuma ilikuwa ni nadra sana kuona kinatokea. Shout out kwa kina Mario, of course kwa kina Chino Dancer, lakini amekuja anafanya vizuri pia, kina Juxi, Jinako na wengine wote ambao wametengeneza hit song yanafanya vizuri.
Yeah.
So ukishaanza kuona mambo kama haya yanatokea, inaleta dalili nzuri sana kwenye muziki, kwa sababu tumekuwa tunalia pia kuona kwamba nyumbani hapa muziki wetu unapigwa kwenye maeneo ya starehe na kwenye media pia kwa asilimia kubwa sana kuliko muziki mwingine wa nje. Lakini kitu ambacho Diamond naweza kusema bado sioni competition kutokea hapa Tanzania ni nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa maana tusema leo tunaenda nchi yoyote labda nje ya Tanzania, wasanii ambao wana uhakika wa Kujaza show kutoka hapa Tanzania ni wachache, au sio?
Mm. Mm.
Na Diamond amekuwa pale on top, ataenda atajaza mastadium huko manini.
Mm. Yeah.
Kidogo competition huko kwa maana yeye, tukisema tunatoka nje sasa, Diamond na wasanii wengine hana mpinzani kwa hapa Tanzania.
Ana mpinzani. Mm. Mm.
Wapo ambao wanaweza wakapata watu, lakini sio katika level ambayo yeye anaweza akafanya.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini kwa hapa ndani kama unavyosema, muziki umebadilika sana sasa hivi.
Mm.
Anaweza kweli akakaa on top pale number 1 YouTube kwa sababu ana subscribers wengi, pia kwa promotion mtandaoni.
Mm. Mm. Mm.
I don't believe kama kuna mtu anaweza kumbeat kiukweli.
Mm. Oh, yeah, kuna.
Ana watu wengi, timu yake kubwa, anaweza kupromote kazi zake zikaenda. Lakini rotation ya ngoma mtaani, it's another story.
Mm. Yeah.
Ni kitu kingine tofauti kabisa.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kushangaa umetoa kweli wimbo huko kwenye namba 1, una trend, unafanya vizuri kwa maana ya kwenye digital platforms, ila kuna madogo wengine na ambao nao wanakiwasha huku, nyimbo zao pia zikawa zinafanya vizuri zaidi mtaani ama kwenye radio, maeneo mengine ya starehe na vitu vingine.
Mm. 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 Mm.
Lakini ni kitu kizuri sana kuona tunazungumza sasa hivi competition ya muziki, sio kuzungumza fulani kamfanyia nini fulani na vitu vingine, kwa sababu angalia sasa hivi namba ya wasanii ambao tunawataja kama wanatengeneza, I mean, ile wameingia kwenye ile A-list, wameongezeka wasanii wengi sana hapa katikati.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi utamtaja Diamond, utamtaja Alikiba, utamtaja Harmonize, utamtaja Rayvanny, utamtaja Marioo, utakuja kumtaja Jux, utamtaja Jinako.
Mm. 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 Kina Jux wapo huko, Jinako. Mm.
Wote hao wanafanya ngoma, yani sasa hivi wanatengeneza muziki mzuri.
Mm. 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 Mm.
Jinako huyu wa miaka mingapi nyuma ilikuwa ni labda ni weusi ndo watakwenda pamoja na nini, lakini sasa hivi unakuta yeye mwenyewe ana project yake anasogea.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukija huku tena kuna machalia ambao wanakuja kina
Mna Java ule Java sijui.
Chino sijui na nani, wengi wapo huku chini.
Mm. Mm.
Wote hao wanaweka mashambulizi. So industry yetu imekuwa busy, ni kitu ambacho tunapenda kuona kinatokea. Na kama tunavyosema, ni kweli Diamond anasema kwamba anataka kuona anakaa on top namba 1 mpaka mwakani, trending hashuki.
Mm. Mm.
Inawezekana kama maintain hicho kitu, lakini pia kwa maana ya rotation ya muziki hiyo kidogo kuna competition kubwa sana, kwa sababu kuna watu ambao wanatengeneza mawe makali vile vile.
Kuna kazi ya kufanya. Yeah. Na unajua mfano ambao uko hai, ushai kuona kwa mfano mpo shuleni, alafu mwanafunzi mmoja akasema kuanzia sasa hivi nitapambana kushika namba 1 hapa, hakuna ambaye pengine atanikamata. Kuna wanafunzi wengine wanaweza wasiongee, lakini wakaingia chimbo kuongeza speed ya kusoma ili kukuprove wrong kwamba umesema bwana wewe utaongoza darasani namba 1, lakini sisi hatuongei, ila tunaongeza speed ya kusoma tushindane.
Yeah.
Kwa hiyo ambacho amekiongea Mondi nimekipenda kwa sababu kitaamsha wasanii wengi ambao pengine wako chimbo kimya kimya kufanya kazi nzuri, kuja sasa kumprove wrong kaka yao.
Inaleta competition.
Bwana brother, umesema wewe utaongoza kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwakani, sisi hatuongei, tunaachia mawe tushindane. So nimependa ambacho Mondi amekiongea kwa sababu nauona ushindani mkubwa sana kwenye kumaliza huu mwaka, kwa sababu watu hawatakubali kumwachia Mondi kweli aongoze mpaka namba 1, yani namba 1 mpaka Disemba, mpaka mwakani, kwamba kweli alichokiongea, kwa sababu unajua sasa hivi kila msanii anatamani kuwa kufanya vizuri hapa nyumbani, kuwa na ngoma kali, ngoma zake zipigwe sana mtaani.
Yeah.
So kwa ambacho amekiongea Mondi, naamini pia kuna wasanii wengi ambao wanapambana kumprove wrong kwamba haiwezekani bwana wewe ukaongoza mpaka mwakani. So nafurahia kuona ushindani kwenye kumaliza huu mwaka mkubwa sana.
That's true. Yeah.
Mm.
So ndo hivyo, sisi tunasubiri kuona hiyo kwa sababu we are so excited kuona game yetu iko busy, tunazungumza muziki wetu.
Mm.
Yani ni raha, unajua.
Yeah.
Unajua inaumiza sana kukaa unazungumza muziki sijui ya Nigeria ama wapi wapi, lakini sasa hivi tunaizungumzia industry yetu hapa nyumbani Tanzania.
Mm, mm.
By the way, ule wimbo wa Shu unaona kama kuna bongo piano fulani na sound hapo ndani.
Yeah.
Unajua kuna mapiano alafu sasa hivi kuna bongo piano.
Yeah. Mm. Alafu kuna bongo piano Mm.
Yaani hiyo mapiano ya bongo. Kwa hiyo it's a good thing, au vipi?
Nasema siku hizi unajua kingine ambacho nakiona, akili za wasanii wengi zimeanza kuelekea kwamba ili utoe hit lazima iwe ni piano fulani hivi, na ndio mashabiki wanaupenda pia.
Ndio muziki ambao sasa watu wameuelewa. Kwa utafanyaje? Kumalia umo umo, yeah.
Unaona, yani ndio mashabiki wanaupenda pia. Kwa hiyo utaona kabisa taswira ya muziki imebadilika mzee.
Yep.
Watu siku hizi hawaimbiimbi sana. Yaani hakuna kuandika sana wala kuimbaimba sana.
Biti, style za kucheza, maneno mawili matatu, ngoma imeisha.
Tatu ngoma imeenda. Kwa hiyo mzee hapo
Kuna mtu mmoja nimekutana, nimeona sijui interview nani yule, anasema muziki wa mapiano yeye anaweza akarekodi ngoma hata 50 kwa wiki kwa sababu ni muziki mwepesi sana.
umeona eh?
I don't know, unajua watu wanaweza kaongea hivyo lakini sio rahisi pia.
Mziki. Yeah, so lazima ujue melody kwa sababu unajua wengi wanaachia piano.
Yeah, yes. Tengeneza mapiano tu sio issue. Issue ni itapendwa.
Sema mimi nawaza, unajua mimi kuna mtu ananishangaza ujue, Lukamba. Lukamba wakati anaanza kuachia kazi yake ya kwanza nilimchukulia poa sana.
Yeah.
Lakini sasa hivi na yeye pia katika piano zake na uhakika kuna mtu anamwandikia Lukamba bwana, eh?
Kwa nini hawezi kuandika? Unafikiri hawezi kuandika Lukamba?
Unajua unajua Chris, muziki bwana ni melody.
Inawezekana studio sometimes, unajua unakutana na watu tofauti tofauti.
Na kupata sound kali ya muziki sio kila mtu ambaye anayejua hiyo. Yaani kuna watu wachache ni mafundi wa melody.
Yeah.
So kwa Lukamba bidi tumuulize vizuri. Kuna mtu pengine pembeni na basi kama ni yeye ametisha.
Yeah, so tuambie kwenye sehemu ya comments, unadhani ni kweli Simba atakaa pale namba 1 hatashuka? Sisi tumetoa mawazo yetu. Wewe una mtazamo gani? Tutaenjoy sana kusoma comment yako. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald. Thank you so much for watching. See you guys next time.